Mbembela pamoja na waimbaji wenzake wa nyimbo za Injili wakishirikiana na mkuu wa wilaya wamejitokeza kwa wingi kufanya jogging ya amani. Tukio hilo limefanyika kwa lengo la kuhimiza mshikamano na utulivu wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Jogging hiyo iliyohudhuriwa na watu wa rika mbalimbali ilionyesha umoja na mshikamano wa jamii katika kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa njia ya amani na haki.
Tunduma oye! Hizo oye hazitoshi. Sasa nataka nimtaje mtu wa nguvu sana, mwamba sana, mkuu wetu wa wilaya, mwakilishi wa Mheshimiwa Rais ndani ya wilaya yetu ya Momba. Weka tu mikono juu kwa ajili yake. Safi sana. Mkuu wetu wa wilaya tumtetemeshee namna hii, mtetemeshee tu namna hii. Kamera sisi zinaona tunapotetemesha mikono kwa ajili ya mkuu wetu wa wilaya.
Hapo nyuma tetemesha mikono.
Mwakilishi anayemwakilisha vizuri Mheshimiwa Rais kwenye kipande cha Momba, wanawake wenye kigelegele kizuri kupita vyote wapiga.
Wewe ndio
Lakini sikia, wanaume mpo, wanaume unguruma, unguruma.
sema tupo. Naam.
Kwanza tupe vionjo, tumsikie mwenyewe.
Wow. Amen. Ebongeza.
Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Asalamu alaikum. Ninajisikia vizuri sana siku ya leo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nitakapokuwa naongea kama kuna vitu utaona na hama key, kwa sisi tunawaimba sana, kama utaona na hama key unichukulie hivyo hivyo, nimetekewa. Sijachukulia kawaida jambo hili kufanyika kwa ukubwa huu niliouona. Ninamshangaa Mungu huyu kwa namna ambavyo amekubali na jambo limekuwa na matokeo chanya kama haya. Lakini nianze kutoa shukurani za dhati kwako Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na viongozi wote wa wilaya ya Momba pamoja na halmashauri ya Tunduma inayoongozwa na dada yangu mkurugenzi Mariam Chaurembo. Tumefanya jogging hii kwa kishindo kikubwa ndani ya mji wa Tunduma. Kwa kweli ninaamini ni kwa sababu ya baraka za nyinyi viongozi, mmesababisha baraka na hatimaye jambo limekuwa kubwa hivi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nikushukuru sana wewe, lakini nishukuru sana viongozi wote ambao tumekuwa nao kwenye jogging hii. Jogging ambayo imekuwa ni ya kutamka mema kwa ajili ya Tanzania yetu, kwa ajili ya mkoa wetu mzuri wa Songwe, lango kuu la SADC, tukiwa tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Jamani, uchaguzi wa serikali za mitaa oye! Tukiwa tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, sisi waimbaji na mimi nikiwaongoza kwenye hili, tukasema sisi ni watumishi wa Mungu, tunayo nafasi ya kufanya jambo na kuweka mkono wa Mungu ukakaa Tunduma, ukakaa mkoa wa Songwe, ukakaa kwenye wilaya zetu zote. Mungu akaonekana kwenye uchaguzi, ukawa ni uchaguzi wa baraka, tukapata viongozi waliokusudiwa na Mungu kwa amani, kwa upendo, tukitanguliza Utanzania wetu mbele, tukimtanguliza Mungu ambaye yeye ni sababu ya sisi kuwepo duniani. Mkoa wa Songwe oye! Mheshimiwa Chongolo oye! Narudia tena, Mheshimiwa Chongolo oye! Dadangu Seneda, mwamba wa mazoezi oye! Nikiwa naendelea kuongea, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, jambo hili limeungwa mkono na watumishi wa Mungu. Tukiwa tunaanza kukimbia kule, tumekuwepo na wachungaji wengine, kama mnavyojua haya mambo sisi kwetu baba ni mageni. Haya mambo ni mageni. Kukimbia kupanda ile milima miwili sio kitu kidogo, lakini baba zangu wa kiroho wameunga mkono swala hili vizuri, na wengine tulianza nao wameshindwa kufika hapa, lakini kuna baadhi ya wachungaji wamefika hapa, akiwepo mchungaji Sara. Dada Sara, sogea hapa. Huyu ni mchungaji na ni kiongozi wa makanisa ya Kipentekoste mkoa wa Songwe. Ameweza kufika mpaka hapa, na niseme tu kwa sauti ya chini, alikuwa ananishinda hadi mimi kukimbia. Ni mwana mazoezi mzuri. Lakini pia tumekuwepo na mchungaji Samadani. Mchungaji, sogea hapa. Naye amekimbia, alikuwa ananishinda na mimi. Na alisema kabisa mimi kuonyesha msisitizo kwamba ni siku ya mazoezi, nitavaa kabisa reflector. Baba, nikwambie wote hawa na wengine ambao wameishia njiani kwa sababu za kushindwa kukimbia kufika hapa, niseme tu wanayo maneno ya baraka kwa ajili yetu, na niseme tu wawakilishi ambao sisi tumewakilisha Wenzetu wengi wa mkoa wa Songwe na mji wa Tunduma, niseme kwa baraka za watumishi wa Mungu. Nakumbuka pale chini tumeomba kwa maombi ya dua, kwa dua ya Kiislamu, lakini tumeomba kwa maombi ya Wakristo. Jamani, huyo Mungu yupi asisikie? Unayeamini Mungu amesikia, punga tu mkono juu namna hii. Kwa hiyo niseme tunaamini kwa hili tuliolifanya leo, uchaguzi utakuwa ni wa baraka. Mkuu wetu wa wilaya pamoja na mkuu wa wilaya maeneo mengine, maana tumefanya hapa, lakini tulikuwa tunatangaza amani kwa mkoa mzima wa Songwe na Tanzania kwa ujumla. Mimi niseme endelea kurelax, endelea kupendeza ndani ya mkoa wetu wa Songwe, mkuu wetu wa wilaya. Mungu yuko hapa jamani, si Mungu yuko hapa. Lakini shukurani zingine nazipeleka kwa uongozi wa TK Movement. Mungu awabariki sana. Nimefurahi kuona TK Movement, watoto wa mama wenzangu. Watoto wa mama piga kelele. Lakini naamini kwenye viwanja hapa sisi watoto wa Mama Samia Suluhu wote, weka mikono juu kwa ajili ya Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini nisisahau kupeleka shukrani za pekee kwa Chama cha Mapinduzi. Tumekuwa na vijana wa hamasa, wamekuwepo na sisi tukiwa tunapandisha mlima, lakini pia nimefurahi kuona kumbe na vyama vingine walikuwepo. Jamani, kwa kifupi niseme tu jambo hili liko na Mungu mwingi sana. Nimalize kwa kusema jamani, swala la mazoezi ni la muhimu. Mazoezi ni ya muhimu kwa ajili ya afya zetu. Mazoezi ni ya muhimu kwa ajili ya uchumi. Mazoezi ni ya muhimu kwa ajili ya maisha tu ya kawaida ya kijamii. Tumeona tulivyo hapa. Jamani, tulipokuwa tunakimbia, tulikuwa tunasalimiana, tunasemeshana. Upendo unatembea. Tunaona kabisa upendo unatembea. Hayo yote yangetembea wapi kama sio kwenye jogging tulikokutana? Yangetembea wapi kama sio kwenye michezo mbalimbali ambako tutakutana wakati mwingine? Kwa hiyo niseme, mahali popote ukisikia jogging inafanyika, ukisikia mazoezi yanafanyika, usisite. Join, utakuwa unafanya hayo kwa faida ya afya yako mwenyewe, lakini na kwa faida ya maisha yako ya kila siku. Biblia inasema furaha ni dawa.
Asante. Majina yangu naitwa Glory Sanga, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tunduma, Songwe, Tanzania. Leo ni siku ambayo tumekusanyika hapa kwa ajili ya jogging. Tumetokea pale Custom, tumekimbia, tumefika hapa uwanja wa shule ya Tunduma. Nipende tu kuwahamasa watu wa mji wa Tunduma kwamba haya mazoezi sio tu kwa ajili ya kujifurahisha, lakini pia haya mazoezi yanahamasisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Niwaombe wananchi wote wa Tunduma tujitokeze kwa wingi ili tuweze kupiga kura.
Labda ni mara ngapi kwako kushiriki jogging na umejisikiaje?
Mimi ni mara yangu ya kwanza, lakini nimejisikia vizuri na kuna vitu vingi nimejifunza kwa sababu mazoezi yanaimarisha mwili.
Labda wito wako ni nini kwa waimbaji wenzako?
Wito wangu ni kwamba naomba waimbaji wenzangu tujitokeze pia endapo inatokea tena hii zoezi tusisite, maana kuna faida tumeenjoy leo kiujumla.
Asante.
Shalom, shalom. Kwa majina yangu naitwa Jema Mwankuga, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea Tunduma Town Center, Songwe, Tanzania. Ya siku ya leo nimefurahi sana kushiriki jogging hii ambayo imeandaliwa na mwimbaji wa nyimbo za Injili Tumaini Mbembela. Nimefurahi sana. Kwanza jogging imenifanya mwili wangu umekuwa fresh ya kwa ajili ya kujenga afya pia. Pia hii jogging inahamasisha pia uchaguzi. Kwa na wasii pia nahamasisha na mimi pia wa jamii nzima, Wanatunduma, Watanzania kwa ujumla wajitokeze kwa wingi kwenye tukio zima la uchaguzi. Na Mungu awabariki.
Nafikiri waimbaji ambao hawajashiriki jogging ya leo wamekosa kitu gani ambacho wewe umepata?
Waimbaji ambao hawajashiriki siku ya leo wamekosa mambo mengi. Kwanza kwa ajili ya afya, pia kwa ajili ya kushare mambo mbalimbali, kwa sababu hapa kuna waimbaji wengine mimi sijawahi kuwaona, hatujawahi kukutana japo ni mwenyeji muda mrefu, lakini leo nimewaona, nimeona TK Movement, tumeshare namba, so naongeza idadi ya watu wangu wa karibu. Hivyo
Labda unaweza kutupa faida zipi za kupiga kura na faida umuhimu upi wa kupiga kura?
faida za kupiga kura, mimi naona tukijitokeza kwa wingi kupiga kura, kwanza ni uzalendo, Kupiga kura ni uzalendo, pia ni nchi yetu. Kwa hiyo inabidi nchi yetu tukiitendea haki kwa kupiga kura kwa wingi inatuletea faida sisi, kwa sababu tukisema tusitesite tukae nyuma kwa ajili yaani tukwepe tukio zima la kupiga kura, nisemeje, si nitumie lugha gani, ila haipendezi na wala haitakiwi. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi kupiga kura.
Malizia kwa neno moja kwa mwandaaji wa jogging ya leo.
Nampa pongezi kubwa sana mtumishi wa Mungu Tumaini Mbembela, nampa pongezi kubwa sana. Amefanya tukio hili ni kubwa la kihistoria, halijawahi kutokea. Nadhani mimi ni mara yangu ya kwanza kuliona tukio kama hili katika mkoa wetu huu wa Songwe. Kwa hiyo nampa pongezi sana na Mungu ambariki, na isiishie hapa, aendelee tena na tena, tutajitokeza. Nadhani next time na waimbaji wengi watajitokeza zaidi, sio waimbaji tu, na wanajamii kwa ujumla.